My name is Brenda Michelle. I am a video editor. I am also a commercial model. I do billboards and TVCs. I am also a mother of two beautiful children, and I am married to Jacky B.
Yeah, Jacob Otieno, aka Jacky B, husband to Brenda Michelle, and a father of two.
I am Brenda Michelle.
And a father of two, a boy and a girl, very beautiful children, Imana Temi and Eli Kari. We've been married now for almost close to 3 years.
Yes.
Yeah.
So the first day we met in an event, and we kind of saw each other. I saw this tall chocolate bar. And I was like, I didn't think much of it, but I was like, he's cute.
Yeah, mi venye nilimwona, niliona ka angel. Ushaona dem supu namfolia. So I saw her and I was like, hey, she's very pretty. She's very beautiful, but sir, we'd never talked. Sikuwa najua kama naweza muona tena ama ni kitu inaishi hapo hiyo siku. So we just saw each other and maybe tulinotisiana and then nikapita tu hivyo.
Yeah, that was it, yeah.
Yeah. Then from there, mtu mwingine akaingia kwa DM.
Yes. So he started talking to me on my DM, and I was like, okay, this guy. We talked, we just vibed. So we talked.
Actually, sikuwa namkatia, tulikuwa tunajuana tu.
We were just talking random stuff, business. I remember after that, we were like planning to do a photo shoot to do.
You wanted to do me a photo.
Yeah, I wanted to do for him a photo shoot and stuff like that. So, and then later he started hitting on me.
After hapo sasa ndo nikaanza kumwambia ni aje, si basi ukam studio tuone hii photo shoot venye itaweza. So finally she came over to the studio.
Yeah, I did.
When she came to the studio, so that day nikasema wa huyu leo sasa venye amefika lazima nijiogerere. Actually after hiyo siku ya kwanza alikam, hatukuenda tisa. Sasa kutoka leo ni manzi yangu. Hatukuwaifika hapo.
Yeah, it was just like, I don't know, it was meant to be or something.
After hapo, actually kutoka hiyo siku, the following day nilikuwa naenda event fulani kwa nimeinvitiwa ya talent search, ya upcoming talent search mahali huko.
Yeah.
So nikaambia by the way kesho usinipeleke. So hiyo ilikuwa ni kama first date yetu by the way.
Yeah.
Juu venye alikuja akarudi home tukaongea, actually tulichat almost through the night, si ndio?
Imagine, I think till 3, I'm like, okay, now I'm dozing off, now I'm dozing off. Okay, si kesho tutakutana. So acha nilale.
Wewe ndio ulikuwa hivyo ama ni mimi?
So
Wewe unapenda kujichocha. But anyway.
we traveled a lot. That's a good thing. We traveled to places where we loved. We traveled to Mombasa. You remember? We went, at first we just went on our own, and then the next time we went and stayed at my auntie's. You remember?
Yeah, venye tulienda
Yeah.
tulilala kwa beach. Like tulilala tu, hizo ndo mimi tunaweza kumbuka. Ushaenda kwa beach, tumefika beach, tumekaa hivi tukakalia maji, the next thing tunajipata tulishalala. It was like
Yeah, we were so tired.
we were waking up by around 5 p.m.
Yeah. So we didn't even get to see the beach. We just went back home, you know?
Then after that tukaenda Mbita, place inaitwa Mbita, ni ushago kwetu huko.
Yeah.
Ni lake sasa, huko ni ocean sasa, huko tumeenda kwa lake, lakeside.
Yeah.
So huko pia tukaenda tukakaa kitu a few days tukarudi.
Yeah.
Tulikuwa tunatembea tembea tu tukitry kuona ona places kidogo.
Yeah.
Okay, si ati ni mbaya, but ukidate kuna time kama mi unajua job yangu ya music producer na mi ni producer mwenye anajulikana kidogo, so niko na job mob. So unapata yeye hataki kujua uko job ama uko wapi. Bae, where are you? Are we meeting today? So unapata sasa nita balance aje hii na nini. But kitu weird yenye ili happen kwa relationship yetu, hatukuwa ikaa 3 days bila kuonana, hata 2 days. Tulikaa 2 days tangu tuanze kudate mpaka leo.
Yeah, imagine. We were just like attached on the hip.
Yeah.
Nile leo uko wapi, kesho nini, yani tuna meet daily ama 2 days nini. So na kitu funny ni hatukusuffocatiana ufeel ni kama, "Hey, this is too much." Ilikuwanga tu ni, "Hey, unakaa me nakaa me, hey, uko wapi ni?" So ilikuwanga tu ni hivyo kila time.
Kwanza hata nikianza kumdate me, I didn't even know like he was such a celebrity and stuff like that. And to some level it started annoying me because I was like, we would go somewhere and tumeenda, we are having such a nice time. Kitambo kidogo, several people are there, sijui who is talking to who where, sijui nini, wameshakuja, wameshakuja, wamesha mhijack.
Sana sana kwa maconcert. Juu mi most people, watu wa kawaida wanijuangi, but utapata ma celebrities na artists na au watu ndio wananijua juu ndio kuja studio. So mmeenda show kuwatch show fulani ama mmeenda award yote, alafu mnafika huko sasa apati time yako hata kidogo, watu wako kwa mabega zako hivi, "Jacky B."
Yeah. And you're left there in the corner like
Yeah, sana sana ni kwa mashow, but utapata normally nikiwa kwa baro inakuanga simple juu watu wa kawaida mostly hawajui ni au ma artist au ma nini au ndio hujua.
looking awkward. Yeah.
Yeah, but hakuwa anajua mimi ni Jacky B, tukimeet hakuwa anajua Jacky B ni nani, hakuwa anajua ameproduce ngoma gani, amefanya nini.
I thought he was just this upcoming producer trying to make things happen.
Okay.
Yeah, and then I started seeing his interviews and you know how people were like akimeet na mtu venye you just see their face, the way they're wamefurahi kumuona, they can't believe they've seen him for the first time, they're excited, and you're just like, oh, okay, Mr. Big Shot. Unajua. So yeah.
Advice naweza patia watu wenye wana date sahii ni haikuangi all about material things na money na sijui nini. Ukipenda mtu, sisemi ati watu wakuelezi ati sasa utanipenda venye niko hata kama sifanyi job. Hiyo si point yangu. Point yangu ni isikuwe ni the first priority. Ati kama msee ana range ama msee ana sijui nini, hawezi date huyo mtu.
What I would tell young people is just to go into a relationship with your eyes wide open. Just look at that person. Usikwe wale watu wa, what I mean is usikwe wale watu wa, by he's treating me well, but then he's not treating everyone else vizuri. Unajua wale watu wa kuonyesha ma waitress na ma waiters madharau, watu wa kuonyesha ma wochi madharau and stuff like that. Ama ule mtu wa kila saa ma phone call zake tu ni za uongo, but we uko like ye hanidanganyangi, you never know. Acha nikwambie, when you're deep into the relationship now,
Relationship inaweza sema you can judge a book by the cover.
yeah, you can. So when you're deep into the relationship and things are uko in that hiyo situation yenye iko na high stress level, sijui whatever you guys are going through, trust me, you're going to end up being that waitress. You're going to end up being that watchman.
That watchman.
You'll end up being that person at the end of the line being lied to. So just put your eyes wide open. Look for those small, small things that that person is doing. Unajua watu wa kusnap haraka, one day wewe ndio utakuwa mtu mwenye utasnapiwa haraka and it will be too late.
That are not right.
So yeah. And then ukidecide that utamchukua na hizo tabia zake, you've already accepted that person na hizo tabia zake, hizo negative vitu zake zenye anafanya, then mchukue venye yuko, usitusumbue nayo sasa, like just deal nayo, unajua. So sasa isikwe sasa, yeah.
Hiyo ndio inakuanga reason ya courtship. Unajua kuna kila mtu na level yake. Kuna ule msee mbaya na kuna ule msee mbaya zaidi na kuna ule mtu mbaya but unaweza mdate. So unafaa kujua naweza stand huyu msee ama siwezi mstand.
True. Yeah.
Ukiona huwezi mstand, achana na yeye. Ukiona ako na kitu kama 80% yenye unafeel unaweza stand, hiyo 20 unaona unaweza deal naye, afadhali hivyo. Juu pia ni ngumu kupata msee ako 100% perfect.
Choose your battles. Yeah. So huyu msee I think amefukuzwa kwa men conference juu vitu alifanya hazijaionekana It has never been seen nor heard. But my proposal was the best ever. Best. S. Tell us what happened. What were you guys doing?
Tulikuwa tunapanga hii proposal na best yangu anaitwa Pitson kwa nyumba. Na alikuwa anatujamia 90.99% juu ya kucheza PS. So tunajifanya tunacheza PS, kumbe tuna plan hii proposals. So anakuja kwa nyumba anapata tumecheza tumecheza, akiingia tuko hivi. Akienda bedroom tuna so tufanyaje hii story? So tukapanga na Pitson, but tukarent hoteli fulani tao. Tukawaambia story yetu yote venye tumepanga juu ilikuwa nikae na arrestiwa na polisi na saa ye tuko naye hapo. Alafu saa venye nimearestiwa na polisi nikipelekwa, akibaki hapo ako na shida zake, anafikira nimeenda wapi. Ndio nikachange nikamna ring na mabeshte wake wote na mabeshte yangu wote.
So tukiwa kwa hoteli tunagojea meal zetu, boy fulani hapa anakam anaanza kusema ati alipatia Jacky B 80,000 sijui ya album ama ya songs ngapi, na Jacky B alipotea na hizo pesa na hajai mfanyia nini tracks zake or something, na anazusha anazusha.
Oh boy, by the way tulikuwa tu hapo chini ya hotel, unaweza act, unaweza, kuna story kama hii na hii na hii. Akasema sawa, akapanda juu.
Ali come through. So amezusha yake yote, amezusha ako na manini huku anazusha, anamwambia ati alichukua doo yake sijui nini nini. So all along mi naangalia round zile za watu wenye wamekaa na sisi kwa hiyo hoteli, zile za wa ni nini inaendelea. Akamtishia akamwambia ameenda kuchukua makarao. So being in the CBD, unajua like hata sijui ni nini ili happen, but tulibaki naye hapo kidogo, namuuliza ni nini mbaya, huyu boy unamjua? Yeye ana act tu amejam amejam amejam, hata nielezee story vizuri.
Alafu the funny part ni kila mtu kwa hiyo hoteli tushamwambia everything ina happen.
Nilikuwa scared. Yeah.
Waiters nini, so waiters kazi yao ni kumfanya asitoke kwa hiyo seat. Akienda kusimama kuna dem tu ako hapo tu, ah, just sit down, everything will be okay. Okay. Anakaa. Kumbe mimi niko kwa room nyingine na change, navaa suti.
Did a good job, yeah.
Unaelewa? So tukaenda nikavaa suti, Pitson akachukua gitaa na bire na watu fulani fulani hapo wakakam. So venye baada ya hapa anashangaa ni nini na happen.
My friends, my siblings.
Friends wake wote nilicall mabeshte yake wote, sister zake, everyone mwenye anajua.
Gosh. Yeah, my childhood friends, like everyone was there.
Na by the way hadi nilimorganizia mtu amfanyie makeup na salon ndio asikae funny siku ya engagement yake. Nikaambia best yake mwenye anakuanga na salon, nikamwambia please make sure she looks good because leo kutakuwa hivi na hivi, lakini yeye hajui. So ndo nikaenda tukarudi na watu, Pitson akaanza kuimba na gitaa, nikakam na ring, nikapropose. Akalia sana.
As in nilikuwa ushaisikia machozi moto. Like sijui mbona hiyo machozi ilikuwa moto hivyo, but ilikuwa tu machozi ingine moto.
Then nilikuwa tumeorder ma drinks manini, so watu wakakunywa kidogo, tukaongea kidogo, then that was it.
Yeah, kakula, We had a photo shoot. It was so beautiful.
Oh, I also organized a photo.
Yes.
Niliorganize vitu mingi hata sikumbuki zingine. So kulikuwa na photoman na hizo watu wa kufanya photoshoot.
After that now, after hiyo ka nini setup ya hoteli na nini, there was like a different room which looks like a ballroom where nini snacks zilikuwa zimeorganiziwa na drinks and stuff, na a whole photo shoot ya engagement. Like, yeah, ulikuwa na vitu planned. Yeah, he did well. He did well.
So after hapo actually ilikuwa ni 2 weeks, a week ama 2 weeks to the wedding.
Yeah. Gosh, everything was so like,
Now by the saizo Iman alikuwa mdogo.
yeah, we already, by then we already had our firstborn. Yes, Miss Iman. She was small. She was like, I think 7 months old. Yeah.
So pia alikuja, mamake hakuwa anamuexpect hapo, akatokelezea pia yeye.
She was there. Oh, machozi moto. Yeah.
Yeah, so hivyo ndio engagement ilikuwa.
Yeah, it was special.
Si tulifanya wedding yetu, hatukuwa na committee. Sisemi ati kila mtu anaweza kuwa kwa hiyo position ya ku raise hizo do, but tulitry ku raise most of the money tukiwa wawili with some few friends wenye wali come through, but watu walitu let down sana.
Yeah. Sarah, big time.
Big time.
Mtu anakuambia, "Ah, ya, wewe hiyo wacha, hiyo niko nayo.
Yeah, I don't think about it.
Hiyo niko nayo, hiyo."
Yeah, I have you covered.
Ha? Hiyo siku kuna hadi msee alituambia hiyo siku ya wedding kujeni gari nne.
Eh.
Karen akasema, "Make sure your drivers are there by exactly 4 a.m.
Yeah.
Wachukue hizo magari."
Yeah.
Tukaamsha maboys, tukapanga 4 a.m. watu wako kwa giza Karen. Hakuna msee alitokea, hakuna gari walikam nayo, ni cricket tu.
Ni crickets too.
Simu yake ni mteja. Unaelewa? So not the night, the morning, the wedding day.
This is the night before the wedding. The morning. The morning of the wedding. Yeah. Yeah.
Yeah, so we had to look for other plans.
Yeah.
So nikalearn hauwezi trust watu wengine na wedding yako. Unafaa ukuwa umepanga. Hata mtu akwambia nitakuongeza gari zingine sita, make sure tu uko na zenye zinaweza serve on that day.
Yeah. Just have a backup plan.
Akileta hizo zake sita.
Sijui, I don't know why people can be so mean.
Juu gari pia huwezi ambia mtu zilete nikaange nazo hapa hiyo siku ikifika nizitumie, itabidi ungoje venye amesema hiyo siku morning uzikujie. Unaelewa vitu kaa hizo. And then yeah, but the planning was hectic venye mmesikia tu kuwa na ati crew kubwa. It was just us and some close friends.
Yeah, and then pia you remember like two of my best mates pia wakatoka the last minute, wamepatikana na msiba. You have to find people who fit in their dresses hiyo last minute. Mi nakwambia harusi.
But the wedding was very nice.
Yeah, so
Hiyo ni sasa tumeanza na zile vitu mbaya mbaya.
yeah.
Tulipanga ikakuwa fiti, the cake was okay, everything.
It was worth it.
Yeah, it was worth it.
Yeah, it was worth it.
Actually, for the first time watu walikuwa wanasemanga ati mtu yule asikia wedding, mimi nasema, "Ah, huyo ni nani, huyo ni."
The fun was worth it.
Hiyo siku nilifika hivi kwa wedding yangu nilikuwa na kazi ya machozi hivi.
Machozi moto.
Machozi moto. Juu venye tu ilifika nikaanza kusikia bandi inacheza, nilisikia kulia. Unajua zile za finally hii kitu ina go down, yani imefika. Everything was good. Food tuliorder food fiti.
Yeah. Yeah. The food was
Three, ilikuwa ni three course ama ni four course? Ilikuwa ni food poa sana.
ilikuwa ni food poa sana, poa sana. The cake was huge.
Tulikula hiyo keki like 4 months after wedding, bado tunaikatakatanga.
I know. I know, yeah. So I think also when it comes to wedding, just prioritize and yeah, just know what's important to you again. Sometimes strangers surprise you. They just come on board and just help you with stuff that you wouldn't have imagined. And people you counted on, people you would swear, will never fail you so much. So, yeah.
Unajua sisi kenye watu wengi hawajui ni mtu kama mimi, mi sina parents na sina baba, sina mama, sina ati shosho, niko tu na ma uncles, unajua.
Yeah. Yeah.
So unapata mostly mi nimegrowing kukua solo, unaelewa, una grow hivyo.
One man pack.
So wenye unaweza count on a few friends wenye unajua huku Nairobi, but maboy wa Nairobi ni nani wewe? Maboy wa Nairobi ataingia kwa nyasi hiyo siku.
Yeah, true.
Unaona mtu ako mbele yako hivi, kesho umuoni amepotea. So but there's some few came through.
Yeah.
Mtu kaa Peter alicome through sana na some few people yani.
Wow, in a big way, in a big way, in a big, big way.
Yeah.
Yeah. For us, it's like we just, before, it's like we were married at a before because we had the ruracio and we were now staying together and we had kind of tumezoeana. As in, tulikuwa tumeshazoea each other's schedules and timelines za work na hizo vitu zote. So for us, it wasn't like a difficult transition and what have you. So life yetu iko tu poa.
Alafu pia ni kuzoeana tu. Mi kuna vitu zenye najua about yeye zenye sipendi at all, na yeye kuna zenye najua about mimi zenye hapendi at all, unajua.
Yeah.
But she's my wife now. So nikianza kumwambia venye upendi, unataka so ka upendi, what else?
Yeah.
Aishie ama we uende, unajua.
Yeah.
Juu kila kitu unafaa kujua partner wangu ako na hii weakness na ujue venye una deal nayo, na pia juu uko na hii weakness, juu wewe mwenyewe unasema ati upendi, pia yeye kuna vitu mob sana hapendi kukuhusu.
Yeah.
Unajua, si ati yeye anapenda kila kitu kukuhusu, wewe ni Mr Perfect alafu yeye ndo ako na mashida.
Yeah.
So unafaa kujua partner wangu ako hivi na mi chali yangu ama bwana wangu ako hivi, so si tunakuanga hivi. So nikiona Jack ako hivi, najua sasa kuna vile. Ama nikiona Michelle ako hivi najua sasa kuna vile. So mnajua venye mnahandoliana, hamwezi kubaki constant.
Yeah.
So hivyo ndo tulilearn kujua. Unapata kuna time mtu anaweza kuwa amecatch, hata we mwenyewe uelewi ni kwa nini amecatch, lakini amecatch yake yote, but After some time unajuanga, oh, you kachianga hii.
Yeah. Yeah.
So ukiona amecatch unajua venye utadeal tu na hiyo story.
Exactly. Yeah.
So ni ile tu kuvumiliana, but si ati kuvumiliana, it's not that bad, but ni hiyo tu kuvumiliana na kuunderstandiana mostly.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah. I would say that I would say like he hit it straight up on the nail, whatever. Like marriage is very beautiful when you're like the person you want your partner to be for you. Sijui kama unaelewa, like kama unataka like normally people want different things, si ndio? So pea partner wako kitu yenye yeye anataka, usikuwa unamfanyia vitu zenye unataka yeye akufanyie. If what's important to your partner is spending time with them, spend time with them. If what's good to the other party is to maybe, I don't know, to be hugged every once in a while and stuff like that. So just understand your partner's love language and yeah, give it to them. Yeah. So yeah.
Usingoje tu, pia wewe kuwa part of it. Pia wewe try ku give. Unajua kuna watu wengi wanakaanga hivyo, anangoja kureceive, asipo receive anaanza kuhit.
Yeah.
Huyu msee anifanyangi, haduingi, wewe unadu.
Yeah.
Unajua maybe pia yeye mahali yuko ako zile za wacha ikae bana, pia yeye hakuna kenye yeye udu.
Yeah. Yeah.
But saa kaa nyi wote wewe unapeananga, hata kama mtu ako na kichwa atafeel zile za in fact huyu bibi yangu ni nice, yani mimi ndio sifanyangi. Utajipata ina kumotivate kudo than ule tu amekaa hapo kazi yake ni kucomplain, ana complain, ana complain. So you give before you receive. Be wewe kuwa ule mtu wa kugive. Ukigive more na wife yako pia ata feel the sweetness part of you, na pia atakuwa huyo mnice kwako.
I would say like for him, he's very like, he's such a family person. He's such a, like he loves family. Anatakanga tu nyumba yetu senye tu imejaa watoto, sijui like watu tu nini nini. So he's very family oriented and I love that about him.
Si nyumba yetu sasa ukikuja utafikiria ni nyumba ya 50 years old. Kabla uambiwe mwenye nyumba utafikiria ni mzae fulani atatokea kwa bedroom, alafu unaona ni mimi.
Yeah.
So na nimegrow hivyo tu, watu ma relatives nini wao come holidays unapata kumeshika matini wako hapo wanatuonyesha venye wanajua.
Yeah. Yeah.
So hao yetu mostly inakuanga ni hivyo tu.
Wanajua.
So unapata every time si hatujai kuwa na ile ati space yetu ya sasa watu wawili tunakulanga tunapikanga kwa ugali kadogo hapo inaisha.
Yeah.
Si ni ile family, kani ugali ni ugali kubwa watu wanakula ni nini, hivyo ndo tuko na madogi.
Kuna madogi, sijui kuna nini.
Imetu help hata venye watu hiyo wamekaa, au feel ni kama kuna watu wamekaa kuintrude ama sasa life imekuwaje ngumu juu mumeshazoea kulea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Msikianga watu wanasemanga ati ukiget watoi ndio mafight zinaanza, oh nani ana change nini, but si hatuwezi sema ilikuanga hivyo, ilikuanga tuli balance tu fiti.
Yeah. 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 It's like we mostly agree on the same things. Like our family goals are the same, our perspectives, the way we see things and the way we reason, we do it almost. Hata sometimes si fight ya kitu and then I'm like, see, we are saying the same thing. Why are we even fighting? Like we're just saying the same thing in different languages. Yeah.
Kiswahili hata kama mimi ni Mjaluo jameni, kai.
Yeah!
Hey, ukimchoreanga huyu.
Ako na ka 50. Yeah.
Si ni wale wasee.
Oh my gosh.
Yeah, this is true. This is true. But this is also true.
Yeah. This is also true. So, yeah.
I see you know me, girl. Ameandika hiyo? Trips and yes. If you just put her on the road.
Potato, potato.
Okay, you've been the pillar in our relationship mostly. You've been a good mother to our children. Actually, the perfect mother would ask from God, and you've been a perfect wife to me. For that, I thank you so much because hakuna hata siku moja naweza amka ni wish ningekuwa na mtu mwingine mwenye si wewe. Every day umemake life yangu ikakuwa very beautiful. You brightened it and you make us so happy. I think Iman and Eli would say the same thing to you. Yeah, I love you so much.
When I got married to you, I wished for a partner whom I would want my children to be like, because you're everything I would want my children to be like. You're very intelligent, you're very creative, you think outside the box, you're a nice father, you're caring, you're loving, you're everything I would want those children to emulate and to look up to. And you've consistently been that person for them, and you've consistently been that person for me. And I love you so much, and I appreciate the way you are such a nice father to the children, something that we both missed out on and we've talked about so much. So umekuwa huyo baba mwenye we both missed out on, and that's one of the fears that I've always had, just you've been that and so much more, and for that I love you so much and I thank you.
Thank you, thank you. Thank you so much. Mi kenye naweza sema ni relationships and marriages haziko ati vitu definite ati hivi ndo nafaa kufanya ndio marriage yako ama relationship yako ikuwe perfect. Ni kitu mna work on, mna build. Kenye unafaa kujua ni unafaa kutafuta mtu mwenye anakuunderstand na wewe unamuunderstand. Because that's the only way mnaweza build on something. Kama muunderstand yani hamwezi build on anything. So lazima mkuwe understanding to each other, then you can work together kubuild relationship yenye mnaweza taka. Si hatukuwa hivyo ati perfect, but tumelearn kuunderstand vitu zenye wewe anapenda na wewe hapendi na nini. So tumework tukabuild relationship yetu ikakuwa what we think that is nice and what we both enjoy. Like siwezi sema kuna time si spend together yenye na wish singe spend hapo. So yeah, mostly I think it's just good you work on it, uijenge venye unataka, uichonge venye unataka mpaka ikuje, but you work on it together.
Yeah, there is no template for a marriage or for a relationship. So stop trying to mirror other people's relationships or other people's marriages, because no one tells you the whole truth. No one is utterly honest when it comes to their relationship. So stop trying to mirror people's relationships. As much as you have people who can guide and counsel you, know that they don't want you to see them as wanajua you are looking up to them, so hawatakwambia parts zenye ni mbaya about their relationships. So also don't beat yourself down ati nini
Usiue bae wako juu ya YouTube couples.
goals. So there is no template. And also try in a relationship, try to be respectful of one another. Try to like respect I think it comes before love. You need to be very respectful. You know the way you talk to them, don't put them down, usiwaraisie voice. You know, hizi ndio si lazima ushinde kila conversation, because these are things that lead up to places where there is no going back.
Usishinde kila conversation.
Once respect is broken, there is no going back from there. Also, don't go discussing your partner's shortcomings with everyone else who wants to listen to you.
So you nini, you, what is it called?
Protect.
You protect their character and you just be supportive of them. Usiende usiharibie partner wako jina ama nini, because wenye unaambia, they won't tell you things that they are going through or something. Some people will just listen and go talk about those things with other people. I think it comes back to respecting your partner and things like those. Yeah. So, and also do not cheat yourself out of a good relationship just because you feel like your partner is not 100% and things like those, because no one is perfect. He's put it really, really well. I can't put it any better. And I wish you guys the best if you're going through a dating process, whichever process you're in. Just I wish you the best, and I hope you find the one.